Uhondo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara zote huwa unapambwa na Kulwa na Doto, watani wa jadi Yanga Simba, ukipenda unaweza ukasema Simba Yanga. Na tukio ambayo huwa yanaenda kabla ya ligi hii kufunguliwa ni mashabiki kuweza kuona jezi zao. Kwa mwaka wa pili sasa hivi GSM ikiwa na mbunifu wa mavazi Sheria Ngowi imeleta mapinduzi katika vifaa vya michezo kwa upande wa timu ya Yanga. Sheria Ngowi alikuwa anajulikana umaarufu wake katika kutengeneza suti za uhakika. Tunafahamu ametengeneza suti za watu wengi sana, marais wengi sana, na sijui wiki hii kama atakaribishwa tena kule Kenya katika sherehe, manake ni mmoja kati ya watu waliotengeneza au ambao wamekuwa wakimvalisha Rais Raila Odinga. Sheria, kwanza karibu sana.
Asante sana kiongozi.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Leo tupo katika shamra shamra hizi na watu wakiwa wanaelekea kwenda kuangalia pazia likifunguliwa la ligi ya NBC nchini Tanzania, moja ya ligi kubwa sana kwa ukanda huu wa bara la Afrika. Na wewe ni mmoja wa watu walioongeza hii chachu hasa kwa msimu uliopita ambapo hamna ubishi kwamba jezi ya Yanga iliuza kwa kiasi kikubwa. Unajisikiaje katika hilo?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu yeye ndo aliweka kipawa hichi, aliweka maono haya. Kwa hiyo vyovyote ambavyo tunavyovifanya ni kutokana na kudra zake pia. So nilifurahi sana kwa kuona kwamba nilichokuwa nimekibuni na kukitengeneza kimeweza kuwafikia watu inavyopaswa na zaidi ya nilivyokuwa nadhania. Kwa hiyo ilinipa hamasa kubwa sana kwamba imepass kwenye ile level ambayo tunaitaka. Na sisi pamoja na GSM na Yanga wote tuliona na tulikuwa mashahidi wakubwa kwamba katika yale maono tuliyaona kwamba hii ni jezi ya watu, mwisho wa siku ikaja ika prevail kama ilivyokuwa inahitajika, kama mlivyoona walipokuja kupokelewa kuanzia airport, msururu wa watu kwenda mpaka makao makuu ya Yanga kuja GSM. Nadhani mliona kwamba ile idea iliyokuwa kwenye jezi ikaanza ku make meaning. Na mimi nilikuwa naziita miracle jersey kwa sababu wakati tuko kwenye vikao vya mwanzo vya awali niliwaeleza kabisa lazima ubingwa mtachukua tukiweza kufanya jambo kama hili. Na ukweli ndio huo, jambo lilikuja likaonekana. Kwa hiyo maono yakawa yametimia, kwa hiyo utabiri nao ukawa nao umekamilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hiyo. So ile ilikuwa ni story ya kwanza kuelekea katika story ya pili. Mimi kama mbunifu mara nyingi huwa natizama kuelezea historia ya kitu. Yaani kwamba kitu kiwe kina maana, kiwe na mantiki. Yaani kwamba mimi si design kitu ili mradi nime design kitu. Na design kitu ambacho kinakuwa na mashiko kwamba unaongelea nini. Umeelewa? So hichi ambacho tumekifanya sasa hivi ni mwendelezo wa story ambayo ilikuwa before. Kumbuka Yanga iko katika tangia imeanzishwa mpaka sasa hivi ni miaka 87. Ni klabu kongwe na ndio klabu mama kabla ya klabu yoyote katika Afrika Mashariki. Na ukitoka kwenye hiyo pia ukitazama vizuri ndio klabu ambayo ilikuwa na wafuasi wengi au ina wafuasi wengi mpaka sasa hivi kuliko klabu yoyote. Tunaongelea watu milioni 30, sio wachache, ni nusu ya population ya nchi yetu.
Kwa nini ulikuja na concept hii safari hii yenye mchoro hususan kuonyesha zile icon za majiji ya Tanzania?
Kama unavyojua tukiongelea the home kit, tuliweza kubuni jezi tatu. Home kit, away pamoja na alternative. Sasa home kit ndio jezi mama. Sasa jezi mama ilikuwa imebeba historia, kwamba historia yetu ni ipi, hadithi yetu ni ipi ya kuelezea watu. Nchi yetu ina vitu vikubwa sana ambavyo watu wanakuwa kidogo ni wagumu kuvielezea. Umenelewa? Sisi tunasifia tu nchi za watu tukienda kwamba nimefika Dubai, nimefika wapi. Lakini kumbuka wale watu walikuwa proud kuitangaza nchi yao ndio wakatuvutia hata sisi kwenda kutembelea Dubai. Sasa kwa nini sisi kwetu tusielezee yale mazuri na makubwa ambayo yamefanyika tangia uhuru mpaka sasa hivi au kabla hata ya hapo, sisi wazawa kuifanya nchi yetu nayo iweze kuonekana? Kwa sababu tusipofanya sisi, nani atakuja kutufanyia sisi? Usisubirie watu wakuandikie historia yako. Andika historia yako wewe unavyoijua. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba okay, msimu uliopita tuliongelea watu. Hawa ni watu ambao wanatokea kila pembe ya hii nchi. Sijui unanielewa? Mtu ametokea Bagamoyo, mtu ametokea Dar es Salaam, mtu katokea Mwanza, mtu katokea Kilimanjaro, mtu katokea Arusha, mtu katokea Songea. Hawa watu wana sehemu zao ambazo kwao ni pride yao. Sisi ni center. Timu ina washabiki milioni 30. Tumeshawashukuru kwenye jezi iliyopita. Sasa hivi tunashukuru Yani asili zenu mlipotoka. Unaposema wananchi ndio ni nchi. Wananchi ni nani? Si sisi. Na kwenye nchi vitu vilivyojengwa sisi tumejenga sisi, si ndio? Tunalipa kodi, kodi inajenga vitu, vitu vinavyojengwa tuvitangaze. Umeelewa eh? Okay, tukaja kwenye away kit. Away kit, Yanga imekuja kwenye mfumo mpya wa matawi. Huu mfumo wa matawi umeunganisha members wao wote kwa kutumia digital, kwa kutumia kadi maalum, membership maalum. Hawa watu tunafanyaje? Hawa watu lazima wawe appreciated, na hii pia itumike kama a really campaign kuonyesha kwamba ni timu ya kwanza kuwa na mfumo wa namna hiyo. Kwa nini usi appreciate watu ambao wamefungua matawi kwa ajili ya kuwa ni wale watu ambao ni die hard fans? Hata kwenye siasa matawi yanathaminika zaidi kwa sababu matawi ndio yanakusanya watu wao, wapiga kura wao. Sisi tuna matawi mengi kutokea makao makuu kwenda nchi nzima. Sasa tukaonesha ile connect ya watu wote, tukaonesha umoja wetu, kuungana kwetu, ndo tukaja na hii kiti ya ngapi? Ya pili. Na hii kiti hata ukitizama kwa nyuma unaona zile monuments zinaonekana, lakini watu bado hawajajua. Umeelewa? Tulivyokuja katika kiti ya tatu tuliongelea MVPs, most valuable players ambao wamepita katika timu ya Yanga. Hawa watu wamechezea Yanga. Leo watu tunasherehekea vikombe 28 vya Yanga ambayo imetoa tangia imeanzishwa miaka 87. Lakini kumbuka Bwana Patrick, katika hivi vikombe kuna watu walitoka jasho na damu kuipigania hii timu. Juzi tumeappreciate mafans wetu kwa sababu wale watu wameshangilia Yanga wakati wa ups and down zote wapo, mvua na jua wapo. Nao ni muda wa kuappreciate pia watu walioifanya Yanga hii leo tunaiona ina thamani hii. Basi hebu tukusanye majina yao, tufanye research yao. Wengine wametangulia mbele za haki, Mungu awalaze mahali pema. Lakini hawa watu leo hata kama kipindi hicho hawakuweza kuthaminika hivyo, hata huko mbele za haki walipotangulia wataona yes, tumekumbukwa. Familia zao si bado zipo. Leo mtoto wake au mjukuu wake anavaa jezi imeandikwa jina la babu yake, baba yake mzazi. Unajisikiaje? Ni kitu kikubwa kuliko hata pesa, ni kitu kikubwa kuliko hata mali, si ndio? So tukatengeneza ile list, tukaweka wale ma legends wote, tukatengeneza in form of signature, tukaweka kwenye pattern, kuwashukuru hawa watu, kuwaonyesha kwamba tunawathamini, kuwaonyesha kwamba jamani mnakumbukwa, kuonyesha kwamba mna thamani kubwa kwa timu ya Yanga kufikia hapa ilipo. Kwa hiyo hiyo zilikuwa zote ni concept ambazo ni mwendelezo wa historia. So tunapokuja kwenye next season, Mungu akijalia, story zipo za miaka hata mitatu inayokuja, haziwezi kuisha. Sasa tumeona tutoe kwenye vitabu tuweze kuonesha watu katika uhalisia. Unajua unaweza ukawa ni mshabiki, lakini mshabiki unakuwa ni mshabiki kwa sababu iko kwenye familia. Lakini je, unajua babako alishabikia hii timu kwa sababu gani?
Sheria, tumekuwa tukiangalia na naamini kwamba mpaka vitu viweze kutoka namna hii, akili iweze kutulia, kuweza kutoa kitu kama hii, kuna vitu vingi sana umepitia. Changamoto gani ulipitia katika kutoa jezi hii msimu huu?
Haikuwa changamoto sana kwangu kwa sababu ni tasnia yangu. Kwa hiyo nilikuwa niko comfortable enough kwa sababu ya experience niliyokuwa nayo kwenye kazi, timu ambayo nimefanya nayo kazi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye najua kwamba hiki ndio kitu ambacho nakileta. Na ndio maana sikuwa na hofu kwa sababu najua kwamba ni kitu kizuri kitapokelewa, nikakiweka mezani. Kwa hiyo nilivyokiweka mezani, reaction yake au feedback yake ni kubwa kuliko hata expectation mimi niliyokuwa nayo. Ambalo sasa ndio hilo jambo linalosema kwamba kilikuwa ni kizuri kwa sababu mimi nimekuja tukisema ku turn the table, kupindua meza. Tunapindua meza vipi? Tunapindua meza kwa kuamini yale tuliyokuwa nayo. Kwa sababu siku zote kubadilisha mfumo wa watu ambao wameuzoea ni mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumeleta mapinduzi. Kwa hiyo tumejitolea kupindua sasa kwa ajili ya wengi waweze kuelewa. Kwa hiyo kesho kesho kutwa utaanza kuona timu zote zitaiga mfumo ambao sisi tumeufanya. Kesho kesho kutwa wabunifu wengine watapata thamani kwa sababu sisi kama mimi mwanzilishi nimeonyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya hili jambo. Sio Sheria Ngowi. Kesho timu nyingine itamwajiri designer mwingine, awatengenezee jezi, aongelee historia zao. Lakini mtu wa kwanza kuja kupindua hiyo meza ni mimi kuonyesha inawezekana.
Mapinduzi haya wewe unayaonaje? Wapi tunapoelekea katika mapinduzi haya ya vifaa vya michezo?
Ni kwamba soko linakuwa, watu wanajitokeza, vipawa vingi vinaonekana. Hilo ndio swala la msingi.
Swala la msingi sio tu Sheria Ngowi, swala la msingi ni kwamba wako wapi zaidi ya Sheria Ngowi. Kwa hiyo soko ni linapoelekea ni soko kubwa, na kwamba unapokuwa mbunifu lazima uwe ni mtu ambaye una multitask, kwamba leo umeambiwa suti, design suti. Leo umeambiwa design jersey, design jersey, kwa sababu brand yote ambayo ni kubwa lazima iwe na hizi category 3 mpaka 4. Kuna formal, sawa, kuna sportswear na kuna interior designing, kuna real estate, kwa sababu fashion ni lifestyle. Watu wengi hawajui ni lifestyle. Kwa hiyo mimi hata kesho kiniambia nifanye interior designing, I can do it.
GSM walikuwa approach vipi na unaona nini katika mapinduzi haya ambapo GSM na Sheria Ngowi wameweza kuwezesha hiki leo hii, na fans wa Yanga pamoja na wale wasio wa Yanga wanakiona kile ambacho kinatendeka katika ubunifu lakini pia katika ubora wa bidhaa hizi za vifaa vya michezo kutoka kwa Sheria Ngowi na GSM?
Jambo kubwa ni kwamba GSM kwa kumpitia mkurugenzi mkuu Bwana Ghalib na familia yake, tukija kwa rais wa Yanga Bwana Hersi pamoja na timu yake, ni watu wenye maono pia, kwa sababu hivi vitu haviji hivi hivi. Lazima mtu anapotaka kuunda timu ya kufanya execution ya kitu lazima awe na wana mapinduzi wenzake. So GSM ni mwana mapinduzi, Bwana Hersi naye ni mwana mapinduzi, alivyokuja kwangu pia mimi ni mwana mapinduzi. Kwa hiyo tumekaa sehemu ambayo wote tuna maono sawa, lakini katika channel tofauti. Sijui unanifahamu. So tulivyokuja tukakutana, tukawa kama imekuwa akili ni moja, kwamba bwana sisi tunafanya hivi, wewe umalizie hivi. Kwa hiyo wao wanafanya ile structure, mimi nafanya execution. Kwa hiyo execution imekuwa namna hii. So partnership yetu na GSM ni moja ya partnership bora, na kama unavyoona wamejipanga, na kama unavyoona hata mandhari ya sehemu zinapouzwa jezi ni mandhari ya kimbele zaidi. So tunadhani muda unavyozidi kwenda hii partnership itakuwa kubwa na itafungua milango kwa watu wengine pia.
Naam, jezi ulioivaa hapo mwana Yanga ulioko nyumbani ambaye unaelekea uwanjani ni jezi ambayo ni ubunifu wa kijana wa Kitanzania Sheria Ngowi, ambaye sasa kama tunaenda katika series hii tunasema ni season 2. Tayari tushakuwa na season 1 na episode zake zote zimekwisha. Sasa ni season 2 na episode nyingine ambazo zinakwenda. Si jezi tu bali kuna merchandise nyingi sana, tracksuit, kofia, vikombe vya kunywea maji na vitu vingi ambavyo mbunifu huyu wa Kitanzania ameviweka na sasa vinatembea nje ya nchi ya Tanzania. Ni Simba na Yanga, Yanga na Simba ndani ya uwanja wa Taifa, na huyu ni Sheria Ngowi akielezea kwa ufasaha concept au ule ubunifu ambao ameufanya kwa msimu wa pili katika kit za wananchi.